Kwa kweli tuwapongeze Cape Verde, nchi ndogo yenye watu 500,000, lakini kwenye World Cup inafanya mambo makubwa. I say, tuwapongeze wa jamaa, wanastahili kila aina ya pongezi kufika hapa alikofika. So Cape Verde ikafanikiwa kwenda hatua inayofuata, hatua ya 32 ya mtoano bro. Na Cape Verde kwenye kundi lake amemaliza nafasi ya pili akiwa na pointi 3, akiwa hajafungwa mechi hata moja, amedraw mechi zote tatu, na pia ana goli hata moja. Bro, this is amazing bro. Hakuna mtu yoyote aliyotegemea kwamba Cape Verde anaweza kufanya ambayo anaweza kufanya sasa hivi. Kafanya makubwa sana bro, amejitahidi sana. Watu wengi walifikiri ataishia hatua ya makundi, lakini kavuka hatua ya makundi, sasa hivi yuko hatua ya 32 ya mtoano bro. Yani kwa kweli hawa jamaa wanastahili kila aina ya pongezi kwa kuonesha upambanaji kwamba inawezekana, haijalishi ni timu gani itakayokuja mbele yako, iwe Spain, iwe Ujerumani, iwe Portugal, haijalishi bro, ila inawezekana kupata matokeo, inawezekana kuqualify kwenda hatua inayofuata. Na hawa jamaa walienda kwa staili hiyo, ndio maana mwisho wa siku wameweza kufika hapa alikofika. Na imani timu za Afrika nyingi zimekuwa inspired na Cape Verde, uwezo ambao waliuonesha. Hii ndiyo njia ya kupita, msiogope, bali pambana, weka malengo, utafika. Hiki ndio kitu ambacho Cape Verde kaenda nacho akilini mwake na mentality yake, everything. So kwa kweli najivunia kwa Cape Verde. Kingine ni kwamba Cape Verde atakutana na Argentina kwenye hatua ya mtoano, ilishapangwa hiyo. So let us wait for burudani na imani, maybe anaweza akamtoa Argentina, you never know. So let us wait